Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Ni Machi 26, 2024, zimebaki siku tatu tu kuelekea kwenye mtanange mkubwa kabisa ambapo mnyama Simba Sports Club ataunguruma katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiweza kumkaribisha Al Ahly. Ni mchezo wa hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Clinton F. Makibo Densable Machinable Computer, niko hapa kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Cha msingi unaponitazama hivi sasa niko mjengoni J&R Mtita Unisex Saloon katika tawi la Mikwambe Mali Asili. Mandhari ni nzuri kabisa, huduma zinaendelea hapa, babu kubwa, wateja wapo lukuki zaidi wakiendelea kupata huduma na wahudumu ambao wenye taaluma wamesheni, wako smart kweli kweli kwa ajili ya kuweza kukupendezesha wewe unanitazama hivi sasa. Popote ulipo, tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu yako la J&R Mtita Unisex Saloon. Niko na ndugu yangu wa damu kabisa, ni kinyozi kutoka kwenye kampuni ya J&R Mtita Unisex Saloon katika tawi la Mikwambe Mali Asili, lakini pia ni mshabiki wa Simba kindakindaki, yani mshabiki Simba damu, ndugu yangu Idris Ali. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, kwema?
Kwema shehe.
Alhamdulillah.
Da, naona uko kwenye jumba mwanangu, suti kali nini?
Suti kali ni Mtita, J&R Mtita ndo anafanya ananipendezesha.
Mnatisha sana, yani ni vinyozi wachache sana ambazo hivi sasa waga wanavaa suti kama nyie. Ipi siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni utendaji kazi wa kubwa zaidi na kujiamini na kujituma zaidi.
Sawa sawa ndugu yangu, tutoe sauti ili watazamaji waweze kutusikia kwa uzuri kabisa namna ambavyo tunazungumzia fakti. Simba Sports Club imebakisha siku tatu kwenda kuwavaa Al Ahly katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kikosi bado kimejichimbia visiwani Zanzibar. Maandalizi mpaka hivi sasa ukiona kwenye mitandao ya kijamii yanaendeleaje ya mnyama?
Maandalizi yanaendelea vizuri na kilichobaki sasa hivi ni kuja kufanya kazi na kushinda mchezo ili tufurahi mashabiki wa Simba Sports.
Sawa sawa, leo tumeshuhudia CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula akiweza kutoa ufafanuzi kwa namna ambavyo Moses Phiri aliweza kuondoka Simba Sports Club, aliweza kutolewa kwa mkopo, na sababu ameiweka wazi kabisa kwamba Moses Phiri kiwango chake ndiyo kimefanya yeye kuweza kupelekwa kwa mkopo na kuja washambuliaji wapya kina Fred Michael na Pa Omar Jobe. Wadau wa Simba, hii kwanza kauli ya Imani Kajula mmeweza kuipokea kwa namna gani?
Kwa upande wangu mimi nimeipokea vibaya, sijaipokea vizuri. Kwa sababu huwezi kumfananisha Moses Phiri na wachezaji kama Omar Jobe na Fred Kouablan. Bado hawamfikii hata kidogo, kwa sababu Moses Phiri alikuwa na uwezo mkubwa sana pia kuamua mechi, lakini pia hata wachezaji wengine waliokuja ni bado hawajafanya vizuri katika michezo yote ambayo amecheza. Kwa upande wangu mimi naona kama kauli kidogo wajirekebishe kidogo, watulie, waangalie mambo mengine kufanya. Usajili ambao wanafanya ni wa ujanja janja sana. Mashabiki wa Simba Sports tunaumia kwa sababu ya ujanja ujanja wao. Kifupi ndio hicho.
Unadhani kitu gani sasa kifanyike? Maana mnaelekea katika michezo ya robo finali, lakini unaona watu wanabeza kama kwa nini hawazungumzii mechi Simba, lakini imetokea mara Kaduguda anazungumzia usajili, Imani Kajula naye anazungumzia usajili. Hii ikoje ndani ya Simba Sports?
Hiyo wanatafuta namna jinsi wanataka kujificha kwenye vivuli vya wachezaji ambao wamewaleta. Wanataka kujiona kama wao wameleta wachezaji wazuri, kumbe sio. Na kingine ni kwamba labda wanachokifanya wao wanaona kama ni sawa, lakini sio sawa, kwa sababu wao wakikaa huko mijengoni kwao wanajifungia, wanajipuliza na MIC, alafu sisi tunapita huku tunachekwa na watani zetu, lakini mwisho wa siku basi tunafanyaje? Kwa sababu imetokea sasa, tunafanyaje? Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports wajiangalie kwa namna nyingine. Naam.
Wito wako ni upi sasa kwa uongozi wa Simba Sports Club kwenye swala zima la usajili? Kitu gani ambacho akifanya ili kuhakikisha wana Simba mnarejesha furaha yenu ya kuweza kutamba kwa wapinzani wenu usani watani wenu Young Africans?
Wafanye kazi kwa weledi. Wakifanya kazi vizuri, ina maana kwamba pia hata wachezaji ambao watakayowaleta watakuwa ni vizuri. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba wasiwe mbali na mashabiki zao kuchukua maoni kwa mashabiki pia, kwa sababu inatia hamasa ile kupata maoni baadhi ya mashabiki na watu wengine ambao wapo kidogo kidogo wana weledi kidogo wa michezo.
Sawa sawa, turejee sasa kwenye mchezo wa robo finali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Rekodi zimebalansi. Al Ahly anapata shida sana kuweza kupata alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo ya hivi karibuni ambapo mmekutana na nyie Simba mna struggle sana kuweza kupata alama tatu mkiwa nchini Misri. Mchezo huu unadhani mwalimu Abdelhak Benchikha kitu gani ambacho akizingatie zaidi kuhakikisha Simba rekodi yenu inaendelea kuitawala Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa?
Rudia swali.
Kitu gani ambacho Benchikha akizingatie na akifanye kuhakikisha Simba mnakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo?
Ni kwamba mwalimu asikalili wachezaji ambao anawatumia. Ni kwamba angalie utendaji kazi wa wachezaji ambao wanafanya kazi kwa weledi mzuri na ambao wana mioyo ya kuitumikia Simba. Ya labda wakifanya hivyo labda itakuwa tutafika mbali, kwa sababu wachezaji ambao wapo ni wazuri, lakini pia wengine hawana ile hali ya kupambana. Wengine wanacheza tu kwa sababu wanatafuta mishahara, lakini angalia wachezaji ambao wanajituma zaidi kwenye mchezo husika.
Sasa kuna athari kiasi gani, kwa sababu mmebakisha siku tatu tu kuelekea kwenye huo mchezo, na kuna baadhi ya wachezaji wenu ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa bado hawajaweza kurudi kambini kuungana na kikosi, akiwemo Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka pamoja na wachezaji kina Kennedy Juma ambao wako katika kikosi cha timu ya taifa, japo Taifa Stars ishakwisha kumaliza michezo yake miwili ya FIFA Series. Kuna athari yoyote ambayo itakwenda kujitokeza katika mchezo huo?
Athari ipo na upande mwingine athari haitokuwepo, kwa sababu wachezaji ambao wanaocheza wanacheza na mwalimu mmoja, na wengine athari yake upande mwingine ni niseme tu labda programu ya mwalimu ambao ameipata baada ya wiki hizi mbili ni kwamba na wengine ambao walitoka kwenda timu ya taifa ni kwamba hazitokuwa sawa na wale wengine ambao walibaki. Itakuwa ni kuna utofauti kidogo. Ila mwalimu ataunganisha siku mbili ambazo zimebaki ili twende sawa.
Sawa sawa. Una wito gani sasa kwa mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea katika mchezo huo? Unawaambia nini mashabiki wanaokutazama?
Mashabiki waje viwanjani, tukaujaze uwanja kama kawaida yetu, na hali ya kujaza uwanja tumezoea, na sio kama wengine ambao wanafanya ile hali kuja viwanjani kuja kuwachungulia watu. Lakini sisi ni kwamba tuna uhakika kwamba kiwanja kitajaa na tuna uwezo kujaza hata uwanja Uhuru, kwa sababu ile hali ni kwamba tumeizoea, na ile hali ni kwamba ni kama sisi ndo waanzilishi wa hii mambo. Kwa hiyo mwisho wa siku au wengine wanafanya mizunguko bure kwa sababu wanataka kubalance ile hali kwamba wanataka kufanyaje ili waonekane wamejaza, ila kuleta hamasa zaidi. Lakini sisi, mimi nawaita tu waje uwanjani, waje angalie mpira, tufurahie, ama mwingine endelee.
Kispika hivi sasa kinatembea mtaani cha Ahmed Ally, namna ambavyo anahamasisha mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi. Una lipi la kuweza kumwambia afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally kwa namna ambavyo anatembea mtaani na kispika?
Kile kispika ni kama jadi sasa hivi, ni hali kama ya mazoea, kwa sababu shabiki wa Simba Sports sasa hivi hahitaji game, anataka umwambie tu bana, Simba anacheza Jumamosi, Simba anacheza saa 4. Hahitaji kumwambia bana twende kiwanjani, hamna. Anahitaji tu kumwambie Simba anacheza lini na Simba anacheza saa ngapi. Basi hiyo ni jukumu letu linaisha. Kwa kifupi, sisi viwanjani tunahitaji tu tarehe ya mchezo na muda wa mchezo basi.
Sawa sawa, tumalizie na hili. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, inasemekana ndani ya Simba Sports Club amegoma kuweza kuongeza mkataba, anataka kutafuta changamoto sehemu nyingine. Una lipi la kumwambia chama, lakini pia uongozi kiujumla?
Swala la mchezaji kama mchezaji akisema hataki kuongeza mkataba kwake ni sawa, kwa sababu yeye mpira kwake ni kazi, mpira ni biashara kwake. Alafu kama anataka kutafuta changamoto nyingine ni sawa, na ile Simba Sports sio timu ya mchezaji mmoja, ni timu ya wachezaji wengi, wamepita wachezaji wengi, angalia kumpita kina Emmanuel Okwi na kuna wachezaji wengi ambao wamepita nyuma yake na hakuna mchezaji ambaye ameliliwa kama Emmanuel Okwi. Okwi ameliliwa zaidi, yani zaidi zaidi, tofauti na Chama. Chama kawaida, kama anataka kuondoka basi anaondoka akatafute malisho mengine kawaida.
Tetesi inasemekana kwamba watani wenu huenda tayari washamjaza maneno au washamwekea kibunda cha hela kuhakikisha kwamba anatua Jangwani. Wewe hauhofii?
Mimi sihofii kwa sababu Yanga ni timu namba 1 Tanzania ambayo inamsajili Chama alafu achezi Yanga, anacheza Simba kila mwaka. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona kama ni zile propaganda na tetesi za kila siku, kwa sababu naona walishawahi kutengeneza hadi jarida. Ukurasa wa mbele kabisa alikuwepo Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo kama na kumbukumbu, lakini bwana mtangazaji, hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo mimi sihofi kwa upande wangu, na yule mchezaji ni hali ya utamani, basi ni kazi yake. Kama anaweza kwenda Yanga basi sawa, sio mbaya, hatumkatazi. Wachezaji wangapi ametoka Simba kwenda Yanga? Ametoka Kevin Yondani kwenda Yanga, ametoka Juma Kaseja ambaye tuliwaamini kabisa kama ni Simba Sports, afu wana kadi za Simba lakini pia wamecheza Yanga.
Kabisa.
Kina Batezi ametoka Simba akaenda Yanga, pia akazurura huko akarudi tena wapi? Kwa Simba.
Emmanuel Okwi.
Okwi pia na yeye pia ashacheza Simba, akatoka Simba akaenda Yanga, akazurura kule miezi 6 alicheza kule, akarudi tena Simba. Kwa hiyo mimi sihofii, pia anaweza pia hata Bernard Morrison pia na yeye pia Morrison alianzia Yanga, akaja Simba pia akarudi tena wapi?
Bernard Morrison.
Yanga. Kwa hiyo alikuwa anatamani tena arudi Simba lakini watu wakamkazia.
Kumbe ndio ilivyokuwa, Morrison anataka kurudi tena Simba.
Ndio hivyo tena, kwa sababu yule alisababisha hata pia viongozi walifarakana kwa mchezaji mmoja. Kwa sababu kama nakumbuka yule CEO ambaye alitokea South Africa,
Senzo.
Senzo Mazingisa, alipishana na Bernard Morrison. Morrison anakuja Simba, alafu Senzo anaenda Yanga. Pia Morrison anarudi Yanga, Senzo anaondoka kabisa.
Anaondoka Yanga.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa kwa Bernard Morrison.
Kwa hata hivi sasa hivi akitaka kurudi Simba amkaribishi mashabiki Morrison.
Baadhi ya mashabiki wanamuelewa. Hata mimi mwenyewe pia namuelewa sana Bernard Morrison kwa sababu sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, anajituma na anajua kabisa leo nataka kuamua mechi, anaamua mechi.
Wako.
Kwa hiyo sio mbaya, lakini sio wakati wake kurudi Simba umeisha. Kwa hiyo hatuwezi tena tukafanya naye kazi.
Sawa sawa. Mwarabu anakufa ngapi sasa Benjamin Mkapa? Tumalizie na hiyo.
Mwarabu tumemwandalia dozi yake mzuri tu, kwa sababu unajua Simba mechi za maamuzi kuna uwezekano mkubwa sana Mwarabu akafa za kutosha. Yaani za kutosha, nikikwambia za kutosha ni za kutosha.
Kama za Jwaneng Galaxy.
Galaxy haziwezi kufika kwa sababu sisi tunatoa dozi kutokana na umri wa mtu. Huwezi kumpa dozi mtu mzima ukampa dozi ya mtoto. Kwa hiyo unakuwa bado haujamtendea haki. Na kingine unaweza ukampa dozi ya mtu mzima ukampa mtoto pia naye inakuwa haiko sawa.
Kabisa. Sawa sawa ndugu yangu, nikushukuru sana.
Mimi nashukuru sana.
Niko na Idris hapa, ni kinyozi kutoka kwenye kampuni ya J&R Mtita Unisex Salon katika tawi la Kigamboni huko Mikwambe Maliasili, ambapo hivi sasa tupo location hapa tumeshaini. Ukitazama kwenye kioo chako, sisi tunaendelea kuweza kuzungumza michezo tukitokea hapa Mikwambe Maliasili. Cha msingi kuna ofa ambazo zinaendelea hivi sasa kuelekea katika sikukuu ya Pasaka, lakini pia maandalizi kuelekea kwenye sikukuu ya Idi. Saluni ya kike ya J&R Mtita Unisex Salon, yoyote ile ambayo utakayokwenda, unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia una bodre nywele zako kwa shilingi 3,000, kuosha na kuseti ni shilingi 2,000. Kwenye upande wa saluni za kiume, mtindo wote ambao utahitaji kuweza kunyolewa kisasa ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Kutaka kuweka wave, black, magic, shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuwahi sasa kufika kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Enjoy.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.